ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman. Ndugu zangu katika iman, idhbit nafsaka bi'iradika 'anil jahilin. Dhibiti nafsi yako kwa kuwapa mgongo na kuwakimbia wale ambao ni wajinga. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa ibadur rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Ni kina nani waja hao? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao hutembea kwenye ardhi ya Allah wakiwa wanyenyekevu mbele ya Allah jalla fi ula. Wa idha khatabahumul jahiluna, na wanapoambiwa maneno mabaya na wale wajinga ambao hawamjui Allah jalla fi ula, qalu salama, wao husema maneno mazuri ya amani. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Ni wale ambao wanapozungumzwa kwa ubaya, ni wale ambao wanapoambiwa maneno mabaya, qalu salama, wao wanayasema maneno yaliyokuwa ya amani, sio maneno ya kuleta fujo. Hawa ndio waja wema wa Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul Furqan aya nambari 63. Idhbit nafsaka, idhibiti nafsi yako, bimuqabalati lisaati bilihsan, kwa kukabili uovu kwa jambo lilokuwa jema, kwa kuyakabili yale machafu wewe uyakabili kwa mambo yaliyokuwa mazuri. Wa hadhihi darajatun aliya, na hii ni daraja kubwa kabisa, daraja ambayo ni ya ghali kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haliwezi kuwa sawa jema likawa sawa na ovu, wala haliwezi kuwa sawa jambo la kumridhisha Allah na lile ambalo halimridhishi Allah. Idfa billati hiya ahsanu, dhibiti, zuia lile jambo ovu na baya kwa jambo lililokuwa zuri. Maana yake mtu akikufanyia ubaya usimlipe ubaya kwa ubaya, mlipe ubaya kwa wema. Kwa nini Allah jalla fi ula anayazungumza maneno haya? Anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukitahamaki baina yako wewe na yule ambaye mko na uadui, kaannahu waliyun hamim, atakuwa ni kama mfano wa rafiki ambaye mwenye kukuonea maumivu, rafiki ambaye itakuwa ni mtu mwenye kujirudi na kujilaumu. Inakuwaje mtu huyu nimemfanyia mabaya, lakini wallahi hata siku moja hajawahi kunirudishia ubaya kwa ubaya. Rafiki yule ataanza kujilaumu, rafiki yule ataanza yeye mwenyewe kujipa nasaha na mawaidha, mimi ni nani kama Allah jalla fi ula anawasamehe watu wenye madhambi makubwa, faman ana, mimi ni nani mbele ya Allah jalla fi ula? Lazima atarudi nyuma rafiki yule, atakuja kuomba msamaha kwa yale ambayo aliyokufanyia, mambo ambayo yalikuwa yanakuudhi na kukukasirisha. Kaangalia Suratu Fussilat aya nambari 34. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna rajulan qala, hakika ya mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna li qaraba, hakika yangu mimi niko na jamaa zangu. Yawezekana ikawa jamaa hawa ni familia yake au ni marafiki zake au ni jirani zake, lakini anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna li qarabatan, hakika yangu mimi niko na watu wa karibu, asiluhum wa yaqta'uni, najaribu kuwaunganisha lakini wao mimi wananikata, najaribu kuwa pamoja na wao lakini wao mimi wananitenga, hawanitaki.
Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, na wafanyia wema watu hao, lakini wao wananifanyia mimi maovu na mabaya. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, na wafanyia upole, lakini wao wananifanyia mimi ujinga. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, la in kunta kama kulta, ikiwa ni kama ulivyosema, maana yake wewe unawaunga, wao wanakukata, wewe unajaribu kuwafanyia upole, wao wanakufanyia ujinga, wewe unawafanyia mazuri, lakini wao wanakufanyia mabaya. Ikiwa ni kama ulivyosema sahaba wangu, fakaannama tusifuhumul malla, ni kama kwamba unawalisha watu hao majivu ya moto. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim, na wala hatoacha Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyia wewe msaada, kukusaidia wewe juu ya watu hao wanaokufanyia mabaya hayo. Madumta ala dhalik, maadamu wewe umesimama na msimamo wa kuwafanyia wema na ili hali wewe wanakufanyia maovu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2558. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 37. Wapenzi katika imani, idhibiti nafsaka bisabri, idhibiti nafsi yako kwa kupitia kusubiri. Dhibiti nafsi yako kwa kuusubirisha moyo wako, kwa kusubirisha nafsi yako. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa in tasbiru, na pindi mtakapofanya subra, watattaqu, na ikawa mnamuogopa Allah na kumcha Allah, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, haitokudhuruni nyinyi kutokamana na vitimbi vyao na kejeli zao chochote. Yani unasubiri kwa ajili ya Allah, sio kwamba unamuogopa kiumbe mwenzako. Unamcha Allah jalla fi ula, sio kwamba unamuhofia kiumbe mwenzako. Allah anasema ikiwa katika hali hiyo upo nayo, la yadhurukum kaiduhum shay'a, haiwezi kuwadhuru nyinyi waumini kutokamana na vitimbi vyao chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya yote ana elimu nayo. Allah yote anayajua, Allah jalla fi ula. Kaangalia suratu Ali Imran aya nambari 120. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, isbir qalilan, subiri kwa uchache, fa ba'da al-usri taysirun, baada ya uzito kuna wepesi. Mitihani yote ambayo unaipitia kwenye hii dunia, majaribu yoyote ambayo unakumbana nayo katika hii dunia, unaambiwa uwe na sifa ya kusubiri. Kwa sababu gani? Kila palipo na uzito, baada yake huwa kuna kuja wepesi. Wa kullu waktin lahu amrun wa tadbirun, na kila wakati kuna jambo lake, lakini pia kuna mazingatio yake. Yawezekana mwanadamu ikawa unaishi kwa amani, unaishi kwa salama na familia yako na wapendwa wako, lakini ikaja siku ukapatwa na mitihani. Jua ile siku Allah alikuwa ameandika kwamba ikupate mitihani ile, lakini inapokupata ile mitihani, fasabrun jamil, kusubiri ndio kitu muhimu na kizuri. Wakati mmoja Anas bin Maliki radhiyallahu anhu anaelezea habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipita kwa mwanamke mmoja, alikuwa analia mwanamke yule, na kulia kwake alikuwa analia kwa sababu ya mtoto wake amekufa hali ya kuwa ni mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mwanamke, Ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu wewe mwanamke, na vile vile uwe na subra. Kama tunavyojua wanawake wanapopata mitihani wanashindwa kuwa na subra. Leo umeenda kazini, ukiacha familia yako na amani, ukiacha familia yako ina furaha, mara unapigiwa simu unaambiwa mtoto fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto yule ametutoka. Wewe mzee, wewe mwanamume unaweza kuwa na subra, lakini mwanamke yule akakosa kuwa na subra, na hasa mtoto anapokuwa amekufa bila ya kuumwa hata na sehemu. Ndiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona yule mwanamke analia, hali ya kuwa anamlilia mtoto wake, Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na uwe na sifa ya kusubiri. Nini alimjibu mwanamke huyu kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilaika anni, niondokee wewe. Kwa sababu gani? Fa innaka lam tusab bimusibati, wewe hujapatwa na matatizo yangu haya, ndiyo maana unaniambia ittaqillaha wasbiri. Lakini mwanamke yule anayazungumza maneno haya hali ya kuwa hajui anayezungumza naye huwa Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa maneno ambayo ni makali na mwanamke kama yule, Mtume aliondoka na kwenda zake nyumbani. Mara akapita mtu mmoja pale ambaye alikuwa anashuhudia kile kisanga baina ya mwanamke na Mtume, akamwambia yule ule mjibu maneno yale, huwa Rasulullah, ni mtume wa Allah. Mwanamke yule alijiona kama amepata msiba mwingine, akakimbia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume hakupata mlinzi wa aina yoyote, hakupata yule askari wa getini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa Rasulullah. Alipofika pale akamwambia, ya Rasulullah, lam a'rifka, mimi sikukujua ya Rasulullah. Mtume akamwambia maneno gani? Innama sabru inda sadamati lula, hakika si vinginevyo, subra ni pale unapopatwa na mtihani wa kwanza. Unapokupata tu ule mtihani, watakiwa umkumbuke Allah jalla fi ula, ujue ya kwamba hii ni mitihani Allah ameiandika, lazima inipate. Useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa subra mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo wakati wowote jambo likitokea, tunatakiwa tuweze kudhibiti nafsi zetu kwa kupitia jambo la kusubiri. Ukitaka hicho kisa nilichokitoa, nenda kwenye Sahihi Muslim, utakwenda kuipata kwa nambari 926. Lakini pia kwa Sahihi al-Bukhari, japokuwa kuna utofauti kidogo, utakipata kwenye nambari 1283. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa akhiran, na mwisho kabisa, napenda kuacha mfano namudhajun fi kadhmi al-ghaidhi, mfano ambao wa kudhibiti hasira, min hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas bin Malik, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo, amesema kuntu amshi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa natembea pamoja na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Wa alayhi burdun najraniyun, na Mtume ikiwa amevaa kilemba ambacho kimenunuliwa kutoka An-Najrani. An-Najrani ni sehemu ambayo inapatikaniwa kwenye nchi ya Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa kilemba hicho. Ghalidhul hashiyati, ni kilemba ambacho kina ncha ndefu, yani upande wa kulia na kushoto kile kilemba kina ncha ndefu namna hii. Fa adrakahu a'rabiyun, akakutana na mbedui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbedui huyu maana yake ni yule Muarabu wa mashambani kule, sio wa mjini, ni Muarabu wa mashambani kabisa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mbedui huyo, fajadhabahu jadhbatan shadidatan, mbedui akamshika matai Mtume sallallahu alaihi wasallam, matai ambayo alimdhibiti kisawasawa. Yani kumshika mtu matai ni kukusanya nguo ya upande wa kulia na kushoto, kisha ukazikusanya ukaziweka sawasawa namna hii, ndio kumshika matai mtu. Mbedui yule akaja akamshika Mtume matai sallallahu alaihi wasallam, hata nadhartu ila safhati atiqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema mpaka naangalia umu ubavuni mwa shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kad atharat bihi, hakika ameathirika, kuna alama zimetokea. Hashiyatu ridai min shiddati jadhbatin, imetoka ile alama ya kushikwa matai kutokamana na ncha zile ambazo kwamba ni za kilemba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha yule mtu akasema, murli min mali llah Muhammad, amrisha kwa ajili yangu kutokamana na hii mali ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi indak, mali ambayo kwamba Allah amekupa wewe mali kama hiyo. Maana yake afanye nini? Apewe mali kama ile. Yani unatembea chef, from nowhere, mtu hajulikani ametokea wapi, amekuja amekushika pap, alafu anakwambia ile mali aliyokupa Mwenyezi Mungu nataka uamrishe vijana wako wanipe hiyo mali mara moja. Kwa kalika hapo hapo, kwa kalika. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawabu gani ambalo alilirudisha kwa mbedui huyu? Faltafata ilaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka kwa mbedui yule, fadhahika, Mtume akacheka. Allahu akbar! Mtume akacheka, yani ameshikwa matai mpaka alama zimetoka kwenye shingo yake, anageuka anamwangalia mbedui ambaye anayesema apewe mali ya Allah, ambayo Mtume ana mali hiyo ya Allah. Kisha Mtume anamcheka Myahudi nani, mbedui kama yule. Thumma amara lahu, kisha Mtume akaamrisha kwa ajili yake, biatain, achukuliwe mali kwenye baitil mali, apewe mbedui kama yule. Haya, njoo mimi na wewe twayaweza haya? Watembea, mara ametokea mtu hata hujui katokea wapi, shekhe. Pap! Tena jalia uko na mke wako shekhe, watembea namna hii, pap, mtu katokea kwa nyuma kakudhibiti kisawa sawa, na kuuliza wewe shekhe, je, una uwezo wa kudhibiti nafsi yako? Je, una uwezo wa kudhibiti hasira zako? Ucheke kama alivyocheka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi, kwa 1000 ni mmoja peke yake. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika. Muhammad, ungekuwa na moyo mgumu, Muhammad ungekuwa na roho mbaya, hauna sahaba ungekuwa naye Muhammad, hakuna mtu angekufuata, kila mmoja angekukimbia Muhammad. Lakini kwa moyo uliokuwa laini, kwa moyo uliokuwa na huruma, leo ummati Muhammadi ndiyo umma ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam atakwenda kujisifu kwa wingi wa ummati Muhammad. Kwa hiyo wapenzi katika imani, kuna umuhimu wa kudhibiti nafsi zetu, kwa sababu yote yanayotokea ndani ya familia, baba akamuacha ambaye ni mke wake, mtoto akatengana na mzazi wake, rafiki akakosana na rafiki yake, ndugu akatengana na ndugu yake, yote haya yanakuja ni kwa sababu ya kushindwa kudhibiti nafsi zetu. Hadithi ambayo niloisoma utakwenda kuipata, ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3149. Vile vile Muslim utaipata kwake kwa nambari 1057. Wapenzi katika imani, miongoni mwa lengo la kuizungumza hutuba kama hii katika kuidhibiti nafsi ya mwanadamu huyu, mbele yetu kuna uchaguzi. Hatutoacha kulizungumzia jambo hili. Mbele yetu kuna uchaguzi.
Na huu uchaguzi ambao uko mbele yetu, kila mmoja anasema ya kwake, lakini anayefahamu elimu iliyofichika ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, jambo la kwanza tunatakiwa kila tunaposwali tuiombeeni nchi yetu amani. Nchi yetu inapokosa amani, watu watatatizika, watu watahangaika. Ule uhuru uliokuwa nao sasa wa kwenda kazini utaukosa. Ule uhuru uliokuwa nao wa kwenda kuongeza elimu utaukosa. Uhuru wa kumpeleka mke wako hospitali anapokuwa anaumwa au mwanao utaukosa. Ile riziki ambayo leo unaitafuta ukaja ukakaa ukaila, wallahi kama hakuna amani huwezi kuitafuta riziki hiyo. Kila mmoja anatakiwa aombe amani, amani, amani. Angalieni mifano hai ambayo ipo katika nchi ambazo hazina amani leo. Hakuna nchi ambazo ziko nyuma hazina maendeleo kama nchi hizo. Leo mnakuta kuna maendeleo, unafanya unalolifanya. Leo kuja hapa msikitini kuswali swala ya Ijumaa ni amani hii. Lakini wallahi amani inapokosekana huna uwezo wa kufanya ibada ndani ya nyumba ya Allah. Leo unaweza kutoka kwenda kufanya ibada, wakati unapita nje unasikia bunduki na risasi zinalia. Kila mmoja atakuwa yuko ndani ya nyumba yake kajifungia. Tuombeni amani, amani, amani. Lakini kitu cha pili, kudhibiti hii nafsi yetu ni muhimu sana katika haya masala ya uchaguzi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kuna pande mbili, kuna pande ya UDA na kuna pande ya nani? Azimio. Leo Azimio anasema mimi nikishindwa sitokubali. Yule UDA anasema nikishindwa sitokubali. Je, kutakuwa na amani na usalama baina ya nchi hii? Sasa wewe ambaye ni mfuasi wa UDA, wewe ambaye ni mfuasi wa Azimio, watakiwa udhibiti nafsi yako. Hii ni siasa, hautokwenda kuulizwa mbele ya Allah. Rais wako alikuwa nani? Waziri wako alikuwa nani? Gavana wako alikuwa nani? Hakuna. Utakwenda kuulizwa kuhusiana na maswali ya dini yako. Rais wako katika huu ulimwengu ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume ndiye ambaye anailingania amani katika dunia. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake 99 kuna amani, assalamu, amani. Amani, amani ni kitu muhimu katika maisha yetu Waislamu. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza, kwani tukiyafanyia kazi utakuwa ni msaada wetu mkubwa hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.